Mkutano mkuu wa 33 wa kawaida wa Jumuiya ya Tawala Serikali za Mitaa ALAT umefanyika jijini Dar es Salaam hivi karibuni na kuwakutanisha wajumbe zaidi ya 400, kati yao wakiwa mamea 180 kutoka halmashauri zote nchini, wakurugenzi wa halmashauri wapatao 180, wawakilishi wa mikoa na wa wizara mbalimbali ambao jumla yao wanafikia zaidi ya 400.
Tunao pia wakuu wa taasisi za sekta binafsi waliopo, basi tunaomba tusalimie. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao waalikwa wetu tumewaita kule kutoka Zanzibar, mamea, wenye viti na wakurugenzi wa halmashauri za Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii pia kuwatambulisha wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Nianze na wastahiki mamea wote mliopo hapa, tunaomba msimame. Tunao wenye viti wa halmashauri za miji, manispaa, nao tunaomba wamsalimie mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna wabunge ambao ni wajumbe wa ALAT, ni mbunge mmoja kutoka kila mkoa, tunaomba pia wasimame. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna wakurugenzi wa halmashauri za majiji, manispaa, miji na wilaya, tunaomba msimame. Ndio kundi kubwa lililopo hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunao makatibu tawala wasaidizi wanaoshughulika na serikali za mitaa kutoka mikoa yetu 26. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao pia sekretarieti ya ALAT, tunaomba pia wakupungie mkono. Sekretarieti ya ALAT tafadhali.
Viongozi wamewasili katika ukumbi huu wa mikutano Julius Nyerere jijini Dar es Salaam mapema, na mgeni rasmi wa mkutano huu ni Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambapo kutokana na mamlaka za serikali za mitaa kuwa mwanachama wa ALAT, rais ndiye mwenye dhamana na serikali za mitaa. Akitoa salamu za awali, mwenyekiti wa ALAT Taifa Gulham Hafiz Mukaddama alizungumza na wajumbe na kusema kuwa mkutano huu ulipangwa kufanyika Septemba 19 hadi 22 mkoani Mbeya.
Mkutano huo pia ni jukwaa la kubadilisha uzoefu, maarifa na mifano bora katika uendeshaji wa serikali za mitaa, ambapo mada mbalimbali zitawasilishwa na kujadiliwa na wadau wa mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkutano huu mamlaka za serikali za mitaa pia zitapokea maelekezo na miongozo ya kisera kutoka viongozi wetu wa serikali kuu. Hii itasaidia kufafanua baadhi ya maeneo ambayo yanahitajika utekelezaji katika ngazi ya mamlaka ya serikali za mitaa kwa ajili ya kuleta ufanisi wa utoaji wa huduma kwa wananchi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mkutano wetu mkuu wa 33 inasema ardhi kwenye mamlaka za serikali za mitaa ni chachu ya maendeleo. Halmashauri zitenge ardhi kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda vidogo vidogo na vikubwa. Kwa kuzingatia kauli mbiu hiyo, mkutano wetu utajadili namna halmashauri zinavyohusika katika kutambua na kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 5 kuhusu sekta ya viwanda na uwekezaji ili Tanzania ifikie uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuzingatia kauli mbiu ya mkutano huu, mamlaka ya serikali za mitaa zitasimamia matumizi bora ya ardhi na mipango miji na kuepuka migogoro ya ardhi. Halmashauri zikitenga ardhi kwa ajili ya viwanda zitapata faida kubwa kwa kuongeza mapato ya ndani, ajira na kuinua pato la wananchi wa maeneo husika. Aidha, viwanda vitasaidia upatikanaji wa ajira kwa vijana, bidhaa na usindikaji wa mazao ya chakula na biashara kwa kuyaongezea thamani na hivyo kuuza kwa bei nzuri na hatimaye kuwaongezea kipato wananchi kwa jumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, tokea kuanza utekelezaji wa sera ya kupeleka madaraka kwa wananchi, serikali za mitaa zimeimarika na kuwa vyombo madhubuti vya wananchi vya kutoa huduma na kuchochea maendeleo. Nikianza na sekta ya elimu hapo nchini, halmashauri zimeweza kutekeleza mipango ya maendeleo ya elimu ya msingi na sekondari kwa kuwezesha upatikanaji wa madawati, ujenzi wa miundombinu ya maabara, madarasa na nyumba za walimu.
Aidha, mkutano huu unatoa fursa za kuwakutanisha viongozi wakuu wa serikali na serikali za mitaa kwa ajili ya kutoa maelekezo na miongozo ya kisera kwa watekelezaji ambao ni mamlaka za serikali za mitaa nchini. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akatumia nafasi hii kutoa salamu za mkoa.
Jika tu kuwaona wageni wengi katika mkoa wetu, na kwa taarifa Mheshimiwa Rais, wengi inasemekana ni kwamba walishawahi kuishi Dar es Salaam au walishawahi kusoma Dar es Salaam. Na kwa sababu tuna kampeni yetu ya kujenga ofisi za walimu, sina uhakika kama wataondoka bila kuniachia mifuko ya simenti ili kuhakikisha kwamba elimu walioiacha hapa inaendelea kuimarika zaidi na zaidi. Mheshimiwa Rais, huu ndio moyo au tuseme ndio mishipa, tunaweza kuipa namna yoyote ile. Hawa ndio wanakusaidia wewe tukiwemo na sisi kufikisha ule ujumbe wa hapa kazi tu katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, hawa ndio wanaokutana na wananchi mmoja mmoja na kutoa taswira ya serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Rais, hawa ndio matumaini yetu sisi hasa ambao tunategemea kuongoza na kuchaguliwa tena 2020 kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi kama sehemu ya utekelezaji. Ni matumaini yangu ya kwamba mkutano huu utatusaidia sana kufika kwenye malengo ambayo wewe unayo. Lakini la mwisho ambalo ni kubwa kuliko yote, sipati nafasi ya kukuona kirahisi Mheshimiwa Rais kwa sababu una majukumu mengi na sisi tuna kazi nyingi. Wakati nasoma Biblia nikakumbuka kumbe dunia sio ya Mungu. Na ujumbe niliona ni vyema niufikishe kwako. Dunia hii sio ya Mungu. Ndio maana sisi Wakristo kwenye sala yetu tunavyosema Baba yetu uliye mbinguni, kuna kipengele kimoja watu tunasema ufalme wa Mungu ushuke. Maana yake tunaita system inayooperate mbinguni ije duniani. Na hiyo ni haki, uadilifu, uwajibikaji na mwisho wa siku kumsaidia yule ambaye hana sauti kuweza kusikika na kupata haki anayotakiwa kuipata. Nikuombe ufahamu ya kwamba unapambana na ufalme wa shetani hapa duniani. Hawatakuunga mkono bali Mungu atasimama pamoja na wewe. Asante sana na karibu tena.
Risala ya Jumuiya ya Tawala za Serikali za Mitaa ALAT ikagusia baadhi ya masuala kadhaa.
Namba tatu, kusaidia jumuiya katika mpango wake wa ujenzi wa jengo la makao makuu na kitega uchumi katika eneo lake lenye ukubwa wa mita mraba 3800 katika mjini Dodoma. Kwa sasa ofisi ya makao makuu ALAT zimeshahamia Dodoma kwa kuzingatia uamuzi wa serikali ya awamu ya tano kuhamia rasmi makao makuu ya nchi Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuwa sijakamilisha hali halisi yanayotokea katika jumuiya ya serikali za mitaa tunazoziunganisha kama sitaongea juu ya changamoto ambazo zinahitaji juhudi za pamoja na ushirikiano ili kukabiliana nazo. Changamoto ya kwanza ni upungufu wa watumishi katika mamlaka za serikali za mitaa, hasa baada ya watumishi wenye vyeti vya kugushi kuondolewa. Tunashukuru uamuzi wa serikali wa kuhakiki ajira za watumishi wa umma kwa ujumla kwa kupitia upya mchakato wa ajira zao na vyeti, ambapo baadhi ya watumishi wadanganyifu walibainika na kufukuzwa kazi. Pengo lililoachwa na wafanyakazi hao ambao waliondolewa katika utumishi wa umma ni vyema likajazwa mapema ili kutoathiri utendaji wa mamlaka za serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, upatikanaji wa ruzuku kwa wakati kwa ajili ya kugharimia miradi ya maendeleo na shughuli za halmashauri ni eneo lingine lenye changamoto.
Tunaiomba serikali kupeleka fedha za ruzuku ya miradi ya maendeleo na matumizi mengineyo kwa halmashauri kama ilivyoidhinishwa kwenye bajeti. Aidha, tunaomba viwango vya ruzuku vifanywe mapitio ili kuendana na mahitaji ya sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nielezee kuhusu changamoto na uboreshaji wa maslahi ya viongozi wa halmashauri. Tunaendelea kutambua kuwa uongozi katika mamlaka za serikali za mitaa ni wito wa kuwahudumia wananchi. Hata hivyo, haja ya kuwezesha viongozi hao kutekeleza majukumu yao ambayo yana ugumu na uzito wa kipekee. Tunaishukuru serikali kwa kuipandisha viwango vya posho ya madiwani kutoka shilingi 120,000 hadi kufikia 350,000. Hata hivyo, tunaiomba serikali iangalie upya viwango vya sasa vya posho vya madiwani ili angalau kufikia shilingi 800,000. Hii itatuwezesha kuwahudumia wananchi kwa kikamilifu. Vile vile, kwa kuzingatia umuhimu na majukumu ya wenyeviti na vijiji na mitaa na vitongoji, tunaiombea serikali kutafakari uwezekano kuwapa maslahi yanayoendana na ugumu na ukubwa wa majukumu yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, swala jingine ambalo lina changamoto ya kipekee ni upatikanaji wa michango ya wanachama kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za jumuiya. Hapo awali jumuiya ilipokea fedha za wanachama kwa utaratibu wa makato ya moja kwa moja kutoka hazina. Hata hivyo, utaratibu huu ulisitishwa tangu mwaka 2011, hali inayoathiri utekelezaji wa mipango ya jumuiya na kusababisha madeni. Moja ya maazimio ya mkutano mkuu wa 32 uliofanyika Musoma ni pendekezo la ulipaji wa michango ya wanachama wa jumuiya kupitia utaratibu wa makato ya moja kwa moja kutoka hazina. Tunaomba serikali iridhie kupitisha utaratibu huu ili kunusuru jumuiya kutokana na hali mbaya ya kifedha na madeni kwa kukosa michango. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kumaliza risala yangu kwa kurudia kuipongeza serikali yako kwa hatua inazozichukua katika kuleta mabadiliko kiutendaji, kuongoza uwajibikaji na uadilifu kwa viongozi na watumishi wa umma na kuleta ufanisi katika ukusanyaji wa mapato na maamuzi ya rasilimali za umma. Napenda kukuhakikishia kwamba jumuiya ya halmashauri na wanachama tunaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 5 kutekeleza falsafa ya hapo kazi tu.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo wakagusia mambo kadhaa ya kuzingatia katika utendaji wa kila siku kwa viongozi hawa.
Hao walioko mbele yako, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, ndio nguzo, ndio moyo, ndio wasimamizi wa shughuli za maendeleo nchini kwenye maeneo wanakotoka. Mheshimiwa Rais, mimi nimepata nafasi ya kutembelea baadhi ya mikoa na wilaya zake kwa lengo la kukumbushana wajibu, lakini pia kutoa maelekezo mapya ambayo Mheshimiwa Rais ungependa nchi hii yafikiwe. Lakini pia napata nafasi ya kutembelea miradi wanaoisimamia katika nyakati kadhaa, pia kupokea na kusikiliza kero mbalimbali ambazo wanakabiliana nazo. Mheshimiwa Rais, napenda nitumie nafasi hii kwanza kuwapongeza na kukuhakikishia kuwa sehemu kubwa ya maelekezo yako ya kuwafikia wananchi kwa huduma za jamii yanatekelezwa na hawa walioko mbele yako. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti wa ALAT Taifa amepata nafasi ya kusimama hapa, na mimi jukumu langu nilopewa ni kukukaribisha wewe, na wewe ndio msemaji mkuu na wote wana hamu ya kukusikiliza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti wa ALAT amepata nafasi ya kueleza mafanikio tuliyoyafikia, Namna ambavyo wanaendelea kufanya kazi, changamoto walizonazo na namna ambavyo wanafikiria utoaji huduma uwe rahisi kwenye maeneo wanayofanyia kazi. Mheshimiwa Rais, kwa uwepo wako sisi sote tunategemea kupokea maelekezo yako ili turudi tukaendelee kuchapa kazi kwa lengo ya kuyafikia maendeleo ambayo tunakusudia kwa wananchi kwenye maeneo yetu. Lakini nataka nikuhakikishie kwa namna ambavyo nimeona na kwa namna ambavyo wenyewe wamekuwa wakipata nafasi ya kueleza, waheshimiwa mamea na wenye viti wa halmashauri, wakurugenzi na watendaji ambao leo wakupata nafasi kuja hapa, wako tayari kufanya kazi ili kufikia malengo ambayo Mheshimiwa Rais unataka yafikiwe. Mheshimiwa Rais, mimi kama ambavyo nimetakiwa kufanya kazi ya kukaribisha, na mimi pia nitakuwa hapo pembeni nikichukua maagizo yako ili baadaye sasa nipate nafasi ya kufika huko kuweza kufanya ufuatiliaji na kupeana misisitizo. Mheshimiwa Rais, moja kati ya mambo makubwa ambayo wameyafanya hawa ni kusimamia makusanyo yanayowezesha halmashauri kuweza kujiendesha. Lakini pia nimeona namna ambavyo wanadhibiti mianya ya upotevu wa mapato hayo. Lakini pia tumeanza kushuhudia matumizi mazuri ya fedha ambazo tumetengwa kwa ajili ya maendeleo kwenye maeneo yao. Kwa hiyo ni matumaini yangu pamoja na maelekezo yako na msisitizo wako ni kuwafanya sasa waondoke hapa wakiwa na ari na nguvu mpya ya kwenda kutekeleza yote ambayo tutatekeleza.
Ulinituma kuizunguka Tanzania yote na hili jambo hili nimelitimiza. Lakini kubwa ninapenda kutoa ushuhuda wangu, ni washukuru sana hawa unaoona mbele hapa humu. Wenye viti wa halmashauri, wakurugenzi na wakuu wa wilaya huko kote nilikopita, wamenipa ushirikiano mkubwa. Nimetembea zaidi ya kilomita 384,000 mpaka leo hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi nipende kushukuru sana, lakini kubwa zaidi ni leo hii kuwa mgeni rasmi katika hafla hii muhimu sana. Na mimi hapa Mheshimiwa Rais, mimi hapa sina maneno mengi. Maneno mengi leo yote Mheshimiwa Rais unayo wewe mwenyewe. Lakini kubwa zaidi hawa watu wamefurahi sana. Lakini moja, naomba nikupe furaha yao ambao waliniagiza huko nilikopita. Walikuwa na miradi ya barabara ikikwama kwa zile fedha za ufadhili kutoka World Bank na fedha zingine. Miradi ile katika agreement, katika mikataba ilikuwa haina VAT, lakini kutokana na sheria zetu huku kulikuwa na component ya VAT. Kila halmashauri nilikopita jambo hilo walilia. Na nikushukuru sana. Tulivyokuwa Korogwe pale kwa ndugu yangu Maji Marefu, siku ile nilikuomba kilio cha wenye viti wa halmashauri na wakurugenzi. Mheshimiwa Rais uliagiza kwamba sheria ile sasa ikafanyiwe marekebisho. Na Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako, msimamizi wa shughuli za serikali bungeni, waziri mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mswada ule uliwasilishwa safari hii katika bunge lililopita na sheria ile imeshafanyiwa amendment. Kwa hiyo hakuna kikwazo tena cha utekelezaji wa miradi ya miundombinu ya barabara katika halmashauri zako. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akatumia fursa hii ya kuzungumza na wajumbe hawa pamoja na wananchi kwa ujumla.
Jua nimepata taarifa za watu kama watatu wanne hivi ambao ni walevi sana, wakurugenzi wale wajihesabu wataondoka. Mimi nazungumza kwa uwazi. Kama huko mkurugenzi hapa na ni mlevi, acha kabisa kugusa pombe watu ukiiona. Angalau katika siku hizi chache utakapoenda kule ionekane umejirekebisha, umeokoka.
Kwanza alieleza mafanikio yake katika kipindi hiki kifupi cha utendaji wake, lakini hakusita kuwakumbusha watendaji hawa mwelekeo wake anaotaka. Na pamoja na yote, ni kueleza matarajio yake.
Watoto wao wanao supply haya madawa, watoto wao hawatoi kamasi. Dar es Salaam kila siku ulikuwa unaenda watu unakuta wanatoa kamasi, lakini wanaohusika ni watu wakubwa tunao. Tukasema hakuna cha mkubwa, lazima tumwashike. Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alipojaribu kuzungumza kidogo, vita ikawa kubwa kwake. Hajasoma, hajafanya nini. Mimi hata ajui, lakini mradi anashika madawa ya kulevya, huyo ni msomi mzuri. Kwa sababu hata wasomi wengine wametuangusha.
Siku ya mwisho ya mkutano huu ulifungwa na waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo, naye amesisitiza masuala kadhaa.
Upimeni sasa uongozi wa sasa katika utendaji wao. Lakini nitaupima baada ya kuuwezesha umoja huu uweze kufanya kazi vizuri. Na jambo hilo ni kuhakikisha kwamba ninawasilisha michango yao kwa kadiri mlivyopangiana katika katiba yenu ya ALAT. Najua mmekubaliana kwamba michango hii sasa ikatwe katika benki moja kwa moja. Lakini kukubaliana ni jambo moja, utekelezaji ni jambo lingine. Mimi naomba niwasihi, kwa vile chombo hichi ni cha kwenu wenyewe na haya makubaliano ni miongoni mwa maazimio nadhani mliokubaliana, haitopendeza sana kama mkutano ujao unaokuja tutapokutana katika mkutano tujione kwamba wanachama tatizo la uchangiaji wa michango limekuwa dhaifu sana. Imani yangu kwamba kuziona halmashauri zote zinatekeleza makubaliano yenu. Najua kwamba nina madeni yenu ya nyuma. Hili nadhani makubaliano yenu katika mmoja wenu msingine mmepanga vipi? Lakini kwanza ikiwezekana ile michango ambayo ya sasa hivi inatakiwa kulipwa, mimi naamini kila halmashauri lazima ifanye hivyo. Mkifanya hivyo mtajipa nguvu nyinyi wenyewe. Endeleeni kudaiana madeni yenu, lakini ile michango ya kila mwezi hakikisheni kwanza sasa mnaanza kuisimamia kuweza kutoa. Na itakuwa sio jambo baya sana, mwenyekiti wangu. Katika mkutano mwingine wa ALAT mkawa mnabandika bango miongoni mwa mabango kwa kila halmashauri, kila mtu akija, hata vyombo vinaonesha kwamba halmashauri fulani hii ni halmashauri ambayo hailipi. Wakati mwingine mtu akiona kama ameanikwa inaonekana ni aibu vile vile kwamba wewe unaonekana sio mlipaji mzuri katika nani. Kwa hiyo imani yangu kwamba swala la michango litaenda vizuri, lakini michango hiyo kwenda vizuri, naomba niwasihi sana kamati tendaji na sekretarieti ya ALAT, hakikisheni michango hiyo itayokusanywa iweze kusimamiwa vizuri, wajumbe wapate imani na taasisi yao. Naomba niwape mfano mmoja. Bahati nzuri nilipata fursa ya kushiriki bunge la SADC. Tulifika mahali fulani, bunge la SADC wanachama, nchi wanachama walikataa kuchanga. Ni kwa sababu michango ilikuwa ikifika timu ya sekretarieti pale, michango inatengenezewa utaratibu, yote inaisha bila kuleta makusudio ya bunge la SADC. Ikafika muda nchi wanachama wakagoma kuchanga. Wizara ambayo Watanzania wanaiamini na kuitegemea kwenda kufanya mabadiliko kule, kama nilivyosema juzi, katika maeneo yetu. Kwa hiyo katika hilo tuna jukumu kubwa sana la kufanya sisi watu wa halmashauri. Katika halmashauri peke yake bajeti ya maendeleo ilienda karibu ni trilioni 1.2. Development budget peke yake katika halmashauri zote. Ina maana kwamba tuna kila sababu ya kuhakikisha tunasimamia value for money katika halmashauri yetu. Endapo tutashindwa kutimiza wajibu wetu, wananchi watalia sana, na sisi tumepewa dhamana hiyo. Wananchi watalalamika kwa sababu mambo wanaotarajia kuyaona hawatayaona. Mimi naamini mkutano huu ambao tuliofanya uwe chachu sasa ya kuenda kujipanga vizuri, jinsi gani tunaenda kusimamia vyumba mbalimbali hata vya kuhifadhia maiti. Lakini naomba niwaambie, mafanikio hayo hatutoweza kuyapata endapo tutashindwa kusimamia fedha zilizokuja katika halmashauri zetu. Na fedha zile tumetoa maelekezo mahususi kwamba fedha zile hazitoenda katika swala zima la utangazaji kutafuta mkandarasi kama tulivyozoea. Fedha zile zitakuja zimeenda katika vituo vyenu moja kwa moja kwa ajili ya kutumia force account. Ni jukumu la nyie viongozi sasa, kila mwenyekiti wa halmashauri, kila meya katika eneo lake na kila mkurugenzi mtendaji, kwamba ahakikishe katika eneo lake Ambao uboreshaji huo unaenda kufanyika, twende kusimamia fedha hizo. Lakini jambo lingine ni katika sekta ya afya ni swala zima la pesa za basket fund. Kumbukeni katika bajeti ya mwaka 2015 2016 kulikuwa na bajeti ya shilingi bilioni 106 kwa ajili ya basket fund. Lakini kwa bahati mbaya fedha zile zilipokwenda maeneo mengine, hata wakurugenzi nilikopita hawana taarifa sahihi za pesa za basket fund zilizofika katika maeneo yao. Matumizi ya fedha za basket fund 1/3, theluthi moja, asilimia 33 ni kwa ajili ya kutumia kununua dawa na vifaa tiba. Bahati mbaya sana katika mwaka wa fedha 2015 2016 zaidi ya shilingi bilioni 21 fedha za basket fund hazikutumika kwa ajili ya kununua dawa na vifaa tiba. Unapozungumza bilioni 21, 1/3 yake maana unazungumza bilioni 7 ambayo ilikuwa inatakiwa enda kununua dawa na vifaa tiba. Zilikuja katika halmashauri zetu hazikutumika. Na kama hazikutumika maana ukienda site wananchi wakilalamika hakuna dawa. Kumbe bahati mbaya sana inawezekana hata meya au mwenyekiti wa halmashauri au mkurugenzi husika hafahamu kama kuna fedha basket fund. Utamkuta DMO anakwambia tuna fedha lakini zina masharti maalum. Mwisho wa siku fedha zile zilikuwa zinatumika nje ya mipango ya serikali inakusudiwa kuwahudumia wananchi. Kwamba ndugu zangu wenyekiti wa halmashauri na mamea na hasa wakurugenzi watendaji katika halmashauri zetu, hakikisheni fedha zote zinazokusudia masuala ya lishe lazima zende zikatumike kwa ajili ya lishe, kwa sababu kila mtoto mmoja under 5 children mwenye umri wa chini ya miaka 5 ametengewa shilingi 1000. Haipendezi hata mara moja. Unaenda unamkuta mtoto anakosa hata chanjo ya polio ambalo ni tone la polio. Mtoto yule akikosa ile chanjo, mwisho wa siku anapata tatizo la mgongo wazi, anapata tatizo la kichwa kikubwa, anapata matatizo mengi ya ulemavu wa mwili. Naomba tukalisimamie swala zima la shilingi bilioni 11. Imani yangu kubwa kwamba fedha hii bilioni 11 tulizotenga katika halmashauri zote, kila halmashauri itahakikisha kwamba inatumia fedha zile vizuri zaidi kwa ajili ya kuhakikisha ajenda ya lishe katika halmashauri zetu zinakaa vizuri.
Mkutano huu hufanyika kila mwaka na mara hii umefanyika katika jiji la Dar es Salaam. Ni matarajio yetu ni kwamba yale yaliyosemwa yatazingatiwa ili kuwaletea wananchi maendeleo.